Juma umeshomoa beti unajua.
Chobeti.
Wewe myeusha hapo ni muongo muongo wewe.
Uongo.
Unang'ata na kupuliza.
Sasa kumbe utafanyaje kazi yetu, kazi yetu bila unafiki ufike. Na nishapiga shoti za kuona sasa nifanyeje? Hamisa kwa kaja wangu. Sitaki jamani.
Umesababisha mwenzako ablokiwe.
Ndio vizuri bwana, ile nayo suna mpatane kila siku nyinyi kama mama yake mzazi. Watu lazima mgombane kidogo.
Rushana haja kupigia simu.
Akanipigia. Rushaina akasema ajali lolote. Kweli. Akaona akanitumia DM akamwambia hivi, ndio naona sasa hivi. Nikamwambia ndio hivyo ushablokiwa. Sijali lolote. Kwani yeye nani? Yeye mbona ameshawahi kunisema mimi kumwambia sio? Kasema nini? Hamisa sio alimsema sio kwa mama yake. Alimsema alivyokuwa na Haji Manara sio nini, alisema mataifa ilinifikia. Mbona hajawahi kuniomba msamaha? Si muombe msamaha wala nini, maisha kila mtu ana maisha yake. Ifike kipindi sasa kila mtu afanye maisha yake.
Sasa uone kama
Mtoto mjeuri yule atashinda njaa.
kwa nini uone kama Rushaina anaenda kumgonga Hamisa siku ya harusi ameenda afu pia
Sasa kama Hamisa naye alishamuongelea Rushaina, basi wanang'ong'ana wote. Yaani dunia sasa hivi hoja, hakuna mtu asemsema mwenzie. Yaani wote sema tu kikivuja ndio lawama inakuja kudondokea kwako. Lakini kila mtu anamsema mwenzie.
hapo sasa wewe Juma pia na wewe ulikuwa umeenda kwenye harusi ya Hamisa na wewe ulikuwa unamsema Hamisa pale siku ya harusi, si ndio?
Hamisa yeye kashazoea kwangu. Sasa hivi anaona kama la katuni. Sasa kama kitu nimekiona sijakipendeza nisiseme. Nisifie kitu nakiona sio. Jamani kila mtu alikuja na kinywaji chake ukumbini. Sasa kwa si jambo la kawaida.
Kwa hiyo shoga ndio kwa heli.
Na nani Rushaina?
Rushaina na Hamisa.
Hamna tena urafiki. Shughuli ishaisha.
Mchonganishi ni
Mimi hapa.
sema mnafiki wewe baba wewe.
Na kuna sehemu moja naenda kupiga shoti tena. Tulia uone.
Wacha.
Tulia uone. Wema Sepetu na Oliver napiga bonge la shoti, tulia.
Apia. Umesema nani?
Wema Sepetu na Oliver napiga bonge la shoti, tulia.
Una voice note au chat?
Ah, so voice note, mimi si mnafiki. Mnafiki achagui kambi.
Shauri zako na utapelekwa mahakamani kama dada yako Maimartha.
Ah? Ah, wewe wakupeleka mahakamani wapi? Ah, Haji anapenda kuongelewa. Haji anapenda content zake ziende. Na ndio maana anytime yupo na kamera mgongoni. Umeelewa vizuri? Maimartha ni mwanahabari. Sawa. Maimartha yeye kaletea umbea. Kama sisi wambea tunaletewaga umbea. Umbea huu hapa, kuna 1 2 na 3. Labda ana evidence alimuona. Mimi na imani labda hata kama vile nimeona interview Haji anasema kwamba alikuwa na mke wake, sawa kama alikuwa na mke wake, lakini all in all usimwamini mwanamke, umeelewa vizuri? Fanyia uchunguzi, piga hapa kifuani mara tatu. Bwana huyu mbona kamuongelea mke wangu? Umeona? Fanyia uchunguzi, ukiona sio kweli nenda kafe na ule mtu. Ukiona kuna ukweli basi ongea na mke wako vizuri. Lisemwalo lipo shekhe, watu wanaona, watu wanatembea. Kwani vitu si vina muda basi hivi vinakuja vinabumbuluka tu.
Kwani Mai anasemaje sasa hivi?
Mai hata ajali.
Wacha.
Ana kama bilioni 1.
Anazo bi.
Bilioni 1 wapi yeye? Wao wenyewe mtu na mke wake bilioni 1 anazijua. Wao wanazisikia tu kwenye nani hisabati.
Watu wanajiuliza kwa nini Mai anajiamini kupita kiasi, kuna mtu nyuma.
Ukiona mtu anajiamini kupita kiasi basi ujue ana evidence. Sheikh. Huwezi kujiamini pasipokuwa na evidence. Mimi leo Rushaina hapa ananiambia tu, naambia ndugu yangu mzigo huu hapa. Mbwa. Haya, mimi nimeupata hapa.
Kumbe alikutumia Rushaina ile.
Namuonyesha. Asio nitamuonyesha. Akicomplain mimi namuonyesha ndugu yangu wewe. Bwana mzigo huu hapa. Mimi sio kwa mtafute huyu mtafute sio mimi.
Kwa hiyo na ile ya Wema umetumia na nani?
Ah, ya sio basi nataka niwachonganishe, sina kitu chochote basi tu. Roho yangu kwa watu burudani basi, afu baadaye nawapatanisha tena.
Gombanisha hapo unapandisha mwenyewe.
Nawapatanisha mwenyewe basi. Basi tu.
Sasa uone kama Ozo anakuchukia wewe.
Mimi najali. Wewe wenyewe tumeanza kuongea juzi, tulinuniana vile vile, nilimpiga shot.
Ozo. Shauri zako mtakuja kupigwa shoti wewe na kamanda siku moja.
Ah, wewe uzuri sisi tunajua. Unafika sisi tunaulizana. Sasa unajua ngombe kitu. Wasanii lazima uwa challenge akili zao kwa sababu hawapendagi kuambiwa ukweli. Kwa hiyo mmoja mmoja hivi unawapiga shot kidogo. Shot, ukishapiga shot unachukua huku na huku unapata kumbe wewe kumbe ndo mnavyoishi hivi. Safi safi kabisa.
Sema mnafiki sana wewe.
Hapa sio unafiki, mimi mtu wa peponi.
Sasa tukusubirie baadaye tuone aliyomo yamo au miguu yeye.
Ngoja nikavae. Wananiita.
Hem tu pasha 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 kidogo pasha pasha pasha. Hii cheki miguu yenyewe hamna lolote. Jua kali ilipo na Juma Lokole yupo. Yaani start ile wanasema ile timu ya mwanzoni mwanzoni kabisa. Juma umeona haiwezekani bwana. Yaani wewe kwa nini unakuja kwanza kwenye jua kali tu peke yako?
Ah, ndio timu yangu sasa, ndio inakuwa nini? Mimi sio mwandaji wa ligi kusema kila siku nionekane. Mimi ukiniona hapa ujue umeniona kwa jua kali wapo wanacheza naliamsha na mimi ndio nipo. Siwezi kuja kila siku, namfuata nani huko?
Watu wanasema Juma Lokole shabiki mandazi yule.
Mimi napenda mpira. Mimi Sheikh napenda ndio hata kupita kwenye peji yangu. Mimi ni shabiki, mimi shabiki wa Azam. Napenda mpira, timu yangu Azam. Kwa hiyo huwa nafuatilia so that mtu habari juu. Mimi zamani nilikuwa goalkeeper mzuri tu.
Wanasema timu Jua Kali, wanasema mashabiki ndio wengi kuliko kiwango cha mpira uwanjani.
Ni waongo kwa sababu sisi ndio tunaongoza ligi. Yaani leo tukishinda ndio tunaongoza ligi. Alafu na hatujawahi kufungwa. Sasa nje ndani, yani nje tupo vizuri, ndani tuko vizuri.
Sasa yale makelele ya mashabiki ndio maana yes, ndio analeta morali ya uchezaji.
Sasa makelele ndio wanamchezesha mtu, wanamshika miguu mtu. Ile inaitwa vibe. Sisi ndio tunaongoza kwa vibe, sisi ndio tunaongoza kwa kuto kufungwa. Wengine wote washafungwa. Sasa hivi kina Ali wamefungwa 4 huko.
Lakini pia leo inaonekana kuna kiungo wenu mmoja leo ana majeruhi.
Salito. Na ndio maana tukapangwa sisi.
Alafu Juma, mimi Juma sielewi ile listi bwana ya mechi ya wachezaji wanaoanza.
Leo wachezaji wanapumzika, tunacheza sisi.
Nimemuona Masha, nimemuona Shilole, nimemuona Rafu Jua Kali, tena Juma Lokole.
Na ndio maana nakwambia hivi, umeona ile list ya leo? Tumewadharau wale. Hata watufunge sisi 100. Sisi tunapita, yani sisi leo tunahitimisha tu. Lakini tumeshapita kwenye makundi. Yani tufungue tushinde, tunapita tunavuka. Ndio maana tunacheza sisi. Yani kwa jinsi tunavyowadharau.
Juma, hii ni mechi ambazo pia zimeanzishwa na Alikiba. Labda pengine unazungumziaje Alikiba kile ambacho amekifanya?
By the way, kitu kizuri, amekaa amefikiria kitu ambacho kitakusanyisha vijana wengi ni mpira. Watu wanapenda michezo. So that nimpongeze, kafanya kitu kizuri. Sema tu a change location, location ni ndogo, watu wengi sana. Na kama kuna ile vibe, unajua raha ya hii ni kama Ndondo Cup wanasema, yani hazina zile sheria za ligi, basi raha ya mpira, mpira uwanja uone, mashabiki tuingie, goli likipigwa tuingie mpaka katikati tutoke, ndio ina raha yake. Lakini all in all, hongera kwake. Pia siasa sio Dar es Salaam, mkoani wanamisi vitu kama hivi, wanatamani kuwaona Lamata Village na watu wengine. So akiona mama kuna mkutano labda wa CCM sehemu fulani kama Dodoma, basi ajitahidi kupeleka baadhi ya timu kule na wa mikoani nao pia wapate kusafisha macho.
Okay, sawa. Tumeona Clouds na yeye ni moja kati ya timu ambazo pia zinashiriki kwenye ligi hii ya Samia Cup. Ulitamani labda pengine Wasafi na nyinyi mngeshiriki?
Wasafi tupo kwenye ligi nyingine. Leo wanacheza pale viwanja vya nani JK. Wanacheza, kuna ligi Ramadhani Cup ile. Kwa hiyo walishaingia kule, waliwaiwa kule.
Okay.
Inshallah mwakani kama wataelewana vizuri wenyewe, basi timu itakuja huko. Kwa sababu unaona hata kule wakina Ricardo Momo wapo kwa Mario, wanacheza hapa hapa Samia Cup, wakina Idi Santos wanacheza hapa hapa Samia Cup, kwa hiyo wanabadilishana. Kule kwa kuna mechi wanakuja huku, huku kwa mechi hivyo.
Kwa nini leo Juma usije kwenye Ramadhani Cup na huko huku? Na timu yako inacheza kule?
Timu yangu inacheza, mimi nimepangwa huku nacheza huku. Mimi leo nacheza shehe, mbona unajisaulisha?
Juma wane mniache bwana.
Kama hutaki basi.
Juma naomba mimi sitaki.
Kama hutaki, ngoja nikachukue pensi yangu.
Subiri kwa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.